Kwenye familia yani ya watu ambao wanaojielewa mpaka kuja kuwa vile, yani akawa ni mtoto ambaye kaiaibisha familia.
Mm.
Basi mimi nilivyosoma ile clips yake nikachukua namba zake na nikamwambia, wewe mwanangu, yani da, huyu kichaa anatakiwa aje hapa.
Mm.
Anatakiwa aje.
Aje.
Kivyovyote vile huyu kichaa anatakiwa aje.
Mm.
Mwanangu nikamwambia anatakiwa aje kichaa wangu. Kweli mwanangu, nikamwambia sikiliza kichaa wangu, kwanza hapo nakutumia hata na ila 20,000 kwanza ujifanyie nini? Uende ukajifanyie shopping kwanza na nini, uje kuwa smart na nini, afu anza process zote za kutafuta tena passport nyingine na nini, ili uje mwanangu, yani anza process zote mwanangu, afu niambie kila hatua.
Mm. Mm.
Sio unaelewa?
Mm.
Mimi hapo support hizo nishaanza kuuza uza ngoma yani.
Mm.
Nishaanza kuuza uza ngoma nini kama kawaida. Basi poa. Kwa hatua sasa naenda huku daily na wasiana mwanangu Uche. Sio nisoma vizuri?
Mm. Mm.
Daily na wasiana mwanangu Uche sasa. Uche kaniambia sasa bwana, sasa hivi nimetengeneza passport nyingine na nini mwanangu, wewe nimefikia hapa hatua moja baada ya nyingine. Uche akazitengeneza akazifuatilia mpaka anakuja kunionyesha bwana, hii passport hii hapa mwanangu unaiona hii. Basi poa, ngoja wao wanaingia kwa visa South Africa. Ngoja nikaiombe visa.
Mm.
Ngoja nikaiombe visa South Africa, basi poa. Baridi. Uche kaitia ubalozini kule ka apply visa na nini, kawa nasikilizia sasa visa. Huku si mdogo mdogo tuko pale golini tunauza zetu dawa dawa zetu. Basi hivyo jina linakuwa. Jina linakuwa mdogo mdogo, jina linakuwa, niko na mwanangu dadi, jina linakuwa, mwanangu anawasiliana na kwao na nini.
Mm.
Mimi tena nikawa hamu tena kuwa nampigia pigia simu mzee, kawa tena naona atanichanganya, ataniongelea ongelea mashiti, atanichanganya.
Mm.
Sio umenielewa?
Mm.
Yaani familia tena mimi mawasiliano na mzee, namba zao ninazo, lakini nikaona bullshit, weka pembeni, watanichanganya. Mimi nikawa na maisha yangu tena yeye. Umeona bwana, siwasiliana na familia wala nini, naona yeye ananichanganya.
Mm.
Sababu mzee kila siku nikimpigia simu yeye tu, kwa sababu atazungumza ule ukweli kwamba bado unaendelea kuvuta madawa. Sijui unaelewa vile na vitu ambavyo wanavipinga yeye.
Mm.
Kwa hiyo naona atanichanganya tu, mimi nikawa haina haja ya kuzungumza nao. Sijui umenisoma vizuri, haina haja ya kuzungumza nao. Kweli mwanangu Uche yule pale kaanza process zote za kutengeneza zile kwaju, umeona bwana. Kaanza process za kutengeneza kwaju na nini mpaka ile kuchukua visa, kuchukua visa mpaka mwenye kuchukua visa na nini, visa ikatoka. Nikamtumia kicha wangu tiketi. Si unajua zile.
Mm.
Nikamtumia kicha wangu tiketi, kicha mwanangu nikaenda kumpokea pale Oliver Tambo.
Mm.
Bwana yeye nakuja mwanangu, niko kule Oliver Tambo, basi poa, hivi na hivi, basi poa barini, nikaenda kumpokea pale Oliver Tambo. Mwanangu Uche kaja ndio, da kaja mtu fulani ndio, si unajua mraibu gani, ngoma ilimpiga kweli kweli.
Mm. Ah.
Lakini ndio hivyo kaingia kwenye suti, lakini ile suti jinsi ilivyomchukua hafanani nayo, hakufanana na ile suti.
Mm. Ah. Ah.
Hakufanana na ile suti. Yaani kama katundikwa tu, kama sanamu vile limechomekwa hivi.
Kabisa kabisa. Mm.
No, nikamwambia ba mwanangu kumuona kwa nilifurahi tu kumeiona damu yangu, lakini da nikamwambia mwanangu, unga ngoma imekuchukua kweli kweli, sio poa. Ngoma imekuchukua sio poa. Sio poa mwanangu, hatari.
So poa.
Akaniambia vipi wewe, mbona umenona nona, umeacha nini?
Mm.
Nikamwambia sijaacha. Si unajua vile hela sasa hivi kidogo ninavyo, nakula vizuri na nazingatia. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo sasa nini? Nikamwambia hapa sikiliza. Hapa tunaenda kuchukua Intercape sisi mpaka Port Eliza leo. Hatuna makazi hapa Jobegi.
Mm.
Hapa hatuna makazi. Kwangu sasa hivi nimeenda kule kule Brown Flat kule Port Eliza kule.
Mm.
Kwa hiyo tunaondoka zetu hapa, tunaanza safari ya kwenda zetu Port Eliza. Mwanangu nilikuja kukupokea wewe tu. Basi poa, baridi no sweat, twenzetu. Kweli tukatoka maeneo ya pale airport na nini mdogo mdogo tap tukaenda kutafuta tiketi pale Park Station, tukachukua zetu tiketi yao, tunaitafuta Port Eliza.
Mm. Mm.
Huku nawasiliana na mwanangu dadi, oh bwana da mgeni nishampata na nini, nakuja naye hivyo. Mwanangu dadi naye anatusubiri sana nije na mgeni. Basi huyu mdogo mdogo huyo safari ya Port Eliza ikaanza. Basi kufika pale mwanangu Port Eliza nikamkaribisha mgeni ndani, si unajua zile. Da mwanangu dadi kumuona nini, da bana vipi, huyu ndio wachuzi wako, hivi story ndio iko hivi, basi mwanawe sana, kashaniambia mengi sana, mshafanya fanya mengi, nikamwambia sana. Yani Yani huyo ndo damu yangu, sijui unaelewa vizuri, huyo ndo damu yangu, yani kwetu unapajua huko unapajua, yani hivyo, yani sijui unaelewa, ni damu yani ni achuzi, yani si unajua achuzi kweli.
Mm.
Ah, basi poa mwanangu, maisha yanaendelea hivi, basi ndio hivyo, karibu sana mwanangu, ndio hivyo tumekuja kuanzisha jambo lingine jipya hapa. Hapo bado sijawaambia muziki uliotuleta huku sasa.
Mm.
Bado sijampanga, nikaona huyu nitakuja kumpanga siku nyingine, mazingira halisi yaliyotuleta huku.
Mm. Huko.
Basi kama sasa tumejipanga sasa pale kwamba wewe Uche utakuwa unakaa na kazi, huyu wateja wakimzidi sana, yani tukajipanga draft la watu watatu jinsi kupush zile kazi. Tukawa tumejipanga vizuri sana. Sometime mwanangu, siku ya kwanza mwanangu wazee walikuja pale. Binua binua kila kitu, noma sachi, bonge la sachi pale mwanangu. Pashaanza kuwa na jina kwamba ile maskani iliyoanzishwa pale ile ya wale wa Tanzania wale wanauza madawa wale, sio mabonye tu kama kunyoa nyoa na sigara sigara. Pale kuna biashara nyingine inafanyika pale. Afu Port Elizabeth bado wazungu wazungu hapo. Mpaka maaskari bado wazungu, si unajua mzungu yuko straight mzee baba. Alikuwa mpaka kuja pale rushwa, masuala ya rushwa rushwa hataki.
Mm.
Analizika na mshahara wake. Lakini wale askari weusi weusi,
Wa Kiafrika.
wa Kiafrika wale unawaambia bwana sikiliza, kwani mchongo ni noma nini?
Mm.
Tunamalizana tu. Bana ulifunga mziki pale, wewe ulikuwa unatufungia mziki maskani pale, unatufungia mziki maskani, sio mchezo.
Mm.
Mpaka wale vitengo maalum wanatufungia mziki lakini hawakuti kitu. Wanaondoka. Hawakuti kitu wanaondoka. Sasa wazee nao wakaja kupeleleza
Unapokaa.
tunapokaa.
Mm.
Hiyo dadi anaenda jela.
Dadio.
Dadi anaenda jela hiyo mwanangu, noma, dadi anakuja kwenda jela. Wale ule ugeni umekuja umetukanyagia, alafu sasa kumbe kule tulipokuwa tunatupa sasa zile kazi, maana nilikuwa nikipanda ukuta huku naona wageni wazee, huku nikipanda naona wazee, nikawa sio kweli kabisa, tuchukue kazi tu tunazirushia nyumba ya pili.
Mm.
Kumbe kule yenyewe yani wanazipokea tena wanaweka pembeni, wanazipokea tena wanaweka pembeni, wanazipokea wanaweka pembeni, naye mwenyewe akaja kuruka, ndio hapo hapo wakamchukua.
Dadio.
Dadi ndio alikuwa yeye anazifunga. Sasa yani ilikuwa kitengo cha ufungaji na stock ya kukaa na stock. Sijui umenielewa vizuri? Basi akaona azifaulishe zile kazi kwa kutupa nyumba ya jirani ya pili huko, afu na yeye aje adondoke kule aweze kuescape.
Mm.
Huku mimi mwanangu nimeshataitiwa, niko zangu pembeni chini, na mwanangu Uche naye kataitiwa, yuko pembeni chini. Sijui umenisoma vizuri? Bado yule mwenzao yuko wapi yule? Wanamtafuta Simoni tu dadi. Kumbe dadi yupo na kazi huko nyuma, kumbe naye ndo anaanza kuzitoa, anazitupa, anafaulisha huko. Basi akamaliza kufaulisha zile kazi na yeye mwenyewe ile kapanda anadondokea ti. Anakutana kwanza ile na mibuldogi kwanza ile ya kunusa ya wazee, ile mijibu ya wazee ile, si unajua zile.
Mm.
Ya wazee, kwani ugeni ulikopo sio poa, wazee wamejikoki, wametufungia kazi kweli kweli. Dadi anaisha pale na sisi wenyewe tunaisha pale. Sasa wale wazee wakawa wamemaki, wale waliomkamata kule na dadi na kazi zile zote zile, wakawapo naye kule, na sisi poa baadaye tukapandishwa gari moja.
Mm.
Wao wanajua kazi hizi tumekutana nazo nani, na wakawa na dadi.
Dadi.
Sisi sasa tukawa wanasema hawa tuliwakuta tu kwa huku sebleni huku, ila hizi kazi tumemkuta nazo huyu. Kwa hiyo hapa huyu ndo atakuwa bosi wao. Wazee wakawa wanajua kwamba huyu dadi si ndo bosi wetu. Sisi tunakuwa kama vibaraka tu. Basi mwanangu tumekwenda pale kesho yake mahakamani. Hatujampa taarifa mtu yoyote, wala dadi hajampigia simu mke wake kule Jobegi.
Mm.
Sijui umenielewa taarifa tena.
Mm.
Basi kwenda mahakamani pale, kesi ikasomwa pale, kesi ilivyosomwa pale, ilivyosomwa, mimi kwanza nikawa niko huru, umenielewa? Kwa sababu sijakutwa na chochote.
Mm.
Sikukutwa na chochote, mimi na mwanangu Uche tukawa tuko huru. Dadi ikabidi aanze kusema zile ngoma zikawekwa mezani. Evidence inaitwa, yani ushahidi.
Mm.
Kwa umewekwa pale evidence ubaoni. Si unajua zile evidence ubaoni bwana, hizi ngoma za huyu mzee anamstendia bwana huyu hapa ndo alianza kuzifaulisha, afu baadaye ndo kazi zake, si unajua zile. Kwa hiyo hapa hawana kitu hawa. Sisi tukawa tumepewa dongo. Nikamwambia mwanangu wewe usikonde, japokuwa sisi tumepewa dongo na nini na kazi zote ndio hizo zimeisha. Sisi tutakupambania mwanangu, mimi nitauza hata baki langu ile baridi mwanangu. Ila siwezi nikuache jela.
Hivi hivi eh.
Yani sikuache mwanangu, nitakupambania. Dadi akawa yani ni mtu mwenye mawazo sana, akaona mimi nimeacha goli langu Jobegi kule, si unajua zile nimeacha goli langu Jobegi na Akawa na mawazo, ni mtu mwenye msongo wa mawazo na nini.
Mm. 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 Mm.
Nikaona mimi tena pale nikamwambia mwanangu Uche, hebu tujipange mwanangu, tumtoe huyu kicha. Kabidi sasa pale goli life.
Jamaa akafungwa miaka mingapi sasa?
Bado sasa hapo hajafungwa bado, tunakwenda mahakamani tunamshughulikia.
Ah. Eh.
Tunakwenda bado tunamshughulikia. Tunakwenda bado sisi tumepewa zamani tumetoka.
Nyie mmepewa zamana.
Ila ye bado yule bwana umeona bado iko ndani.
Yule yeye yuko ndani. Mm.
Mwisho wa siku bwana dadi akaenda pale mwanangu akapigwa miaka 10.
Miaka 10.
10. Kapigwa miaka 10, nikamwambia dada akamwambia wewe mwanangu TYRESE, sikiliza bwana.
Mm.
Najua hapo, najua tushapambania sana, tushamwekea lawyers, unajua zile.
Mm.
Tuka mpaka yani hela tu zinaenda mwanangu, end of the day, end of the ile case mwanangu akanyoa miaka 10. Da! Akaambia mwanangu baridi, no sweat bwana, tumwachie Mungu. Nyie mtakuwa mnaniletea tu visita nini, acha mimi nikomae. Poa mwanangu, ngoja we sugua kwanza ndani, lakini si ngoja tupambane huku nje, tutajua itakavyokuwa mwanangu. Si kabidi tutoke pale mwanangu, turudi pale kwenye mageto yetu. Kufika pale tu baba mwenye nyumba akamwambia, basi mimi kwangu wageni tena sitaki. Mafureni tena mimi kwangu sitaki. Na bora gari lenu ili hapa basi yani sihitaji kumpangisha forena tena. Naletea ugeni tu hapa wazee wazee, kaona isiwe tabu mwanangu, wewe Uche tujichenge. Kabidi tutoke sasa pale mwanangu Uche, tukawa sasa tuna discuss mwanangu yule mwamba tutamtoa vipi na kashababuka 10.
Mm.
Ikawa haina jinsi tena. Kwa sababu roho yenyewe tumwambia na yani yule kwa kazi zile pale zilizokutwa nazo. Tutapoteza tu hela na zile kazi tena hatuwezi kuzipata tena. Sijui umenielewa, hatuwezi kuzipata tena, mwache asugue tu, sema nyie msimwache. Mwe mnamvisiti, mwe mnampa moyo na nini. Poa, mimi moyo wangu pale ukawa umeingia simanzi, yani ukawa nikawa nafikiria vitu vingi sana kwamba nimemuingiza kwenye matatizo na nini na sema sasa ndo haina jinsi. Gari sio kusika, tunaendelea kuliwasha tena. Gari tena yani ndo linakolea vyombo tena kutoka kwenye kuwa mzungu tena vyombo unavyo mwenyewe ndani mnavuta muda wote tena yakarudi tena maisha yale tena ya kuanza kujitafutia wenyewe tena.
Mm.
Maisha yakawa tena magumu. Maisha yakawa magumu na uvutaji tena ukawa wa tabu. Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Uvutaji tena ukawa wa tabu. Kabidi tena sisi pale tutoke. Tulitie dude mnada. Baki langu likabidi Ford langu tena nitie mnada ile kwa bei rahisi.
Mm.
Nikamuuzia mwanangu pale anaitwa Mudi.
Mm.
Anatokea Mbagala, ni mzungu pale Port Eliza pale.
Mm. Mm.
Kabidi Mudi nimuuzie ile baki, alichukua kwa bei rahisi tu.
Mm.
Basi baada ya kulichukua kwa bei rahisi, si tena ile hela tena, si unajua tena wateja tena. Kuikaa una stress huku futa tu. Kwa mwendo wa kupemesa tu, stress nyingi, mwendo wa kupema.
Na mwanao hapo uchi.
Mimi na mwanangu Uche kama kawaida. Achuzi wangu tena si ndo kashakuja. Mimi kwa tunapema tu mwendo wa stress. Uche naye ana stress za kwao, babake kafa, mamake kafa. Yaani gari likawaka, limekolea kabisa, ni tika tika.
Yaani kama limeachwa kwenye mlima afu limeachwa free.
Yeah! Kwenye mlima afu limeachiwa free. Yaani baba kwa leo, yani akarudi yale maisha ambayo nilishapitia kule Nigeria mpaka kunuka. Mzee baba noma. Hakuna tena uaminifu, hakuna nini, yani tafla ni vuru vululu.
Mm.
Vululu vululu tena.
Lakini hiyo yote inatokana na mali za dhulma, unajua hizo.
Mali za dhuluma, mali za dhuluma. Na pia si unajua unapomdhulumu mtu kadri anavyokuwa anasononeka, wewe mambo yako hayawezi kwenda vizuri.
Hawezi kunyooka.
Alafu pia na usipokuwa na mazungumzo mazuri na wazazi pia, wewe mwenyewe kuna mambo mengine pia atakuwa unachangia yanafunga.
Na achangia pia. Mm.
Basi mwanangu, maisha ya mambo yakawa magumu, yani unajua zile mambo yakawa magumu. Da! Ikaja mzee patrician moja mwanangu king'oko wa mafulena mafulena ile mafulena mafulena, tukaja tukapitiwa, sikio tena tuko road.
Mm.
Unajua zile tuko road tunashesha mwanangu, ndo tunatafuta hata hela ya maponaji tena. King'oko mwanangu, king'oko mwanangu, Lindela. Lindela tunataka tufanyiwe mpango, kila mmoja arudishwe kwao. Huyu arudishwe Nigeria, si mi Bongo nirudishwe Bongo.
Mm.
Ikaenda ikaenda mwanangu, tukaja kulivunjia dude hiyo, hatukurudi Bongo. Tukaja kulivunjia dude wapi? Usiku wa Bongo si tulipanga, oa jamani,
Hivi alafu hujanipa story ya Pagad. Pagad ya wewe kukufuateni nyinyi Pagad.
washakuja bado hiyo sasa.
Hiyo ya Pagad eh?
Ya Pagadi bado kuja kutufuata. Yaani ngoja noma mzee baba.
Aha. Kwa hiyo mkawekwa Lindela sasa.
Oa tukatiwa Lindela.
Mm.
Lindela sasa tunafanywa process za kurudishwa Bongo na nini, si unajua zile.
Mm. Ah.
Si dude kwanza tukalivunjia ile, si unajua zile, tukalivunjia dude siku ile tunatoka mzee usiku. Mwanangu hapa. Yaani wabongo tukawa tumepanga kutoroka.